Mashineni, mashineni.
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama.
Ah, wewe ndo mfanyakazi wa hapa.
Ndiyo.
Unanikumbuka mimi?
Sina nili, sidhani kama ni mara yako ya kwanza, nikaa siku napokea watu wengi.
Ah, kweli huwezi ukanikumbuka. Mi mwalimu wako. Nimekufundisha wewe shule.
Mi, kweli?
Eh, unikumbuki?
Hauji kichwani.
Ah, hata hivyo masomo ulikuwa unashindwa kuweka kichwani. Mimi utanikumbuka kweli? Huwezi. Wewe si ndio uliandika mkumbukeni Mboneke kwenye mbao za shule pale?
Sahihi kabisa, nyuma ya darasa.
Sahihi. Ah, sawa sawa.
Karibu bosi.
Asante. Ah, kwa hiyo hapa ndo ofisini.
Ndiyo.
Sawa sawa. Na hapo una mashine ngapi?
Naam.
Hapo una mashine ngapi?
Mashine ni moja.
Wewe nauliza mashine, hiyo hiyo wewe. Eh? Nauliza mashine unazosagia hapa ziko ngapi unanitolea?
Ziko mbili bosi. Kuna hii hapa ya ulezi na ile pale ya kukoboa na kusaga bosi.
Sasa mkono unanyosha huko tena. Eh?
Samani.
Ina maana wewe tatizo la shuleni mpaka limekuathiri mpaka kwenye maisha yako ya kawaida, eh?
Samani.
Eh?
Samani. Mashine hizi zinaleta kelele hata sikusikii.
Unisikii.
Ndio.
Sasa hizo ndo affect sasa zilizokukumba wewe. Tulikuwa tunasema noise pollution. Ona sasa ulivyo uko usoni hiyo ni nini?
Majukumu ya kazi.
Majukumu ya kazi.
Unga umenimwagia, umenimwagikia unga.
Umekumwagikia. Aha. Kwa hiyo unasagia shilingi ngapi?
Naam.
Unasagia shilingi ngapi?
Ndio, sijui lakini nilisikia mpaka huku kuna wanawake wanasagana.
Wewe. Nauliza unasagia shilingi ngapi?
Kama ni unaondoka na pumba 5,000.
Kama naondoka na pumba.
Ndio. Kama uondoki na pumba 3,000.
Jamani. 3,000.
Ndio.
Sasa mbona hayo yanatokea wapi tena? Eh?
Samani.
Jitahidi mzee wa sasa.
Ah, wife.
Karibu.
Safi vipi?
Salama tu, pole na kazi za safari.
Safi. Naona kuna wageni tena. Nzuri. Huyu nani?
Wangu ni yule nilokuwa nimekwambia mzazi mwenzangu.
Mzazi mwenzio.
Kiongozi, labda nijitambulishe mwenyewe. Kwa majina naitwa Dogo Koze, mimi ndo mzazi mwenzake.
Ngoja kwanza. Wewe jana unaniambia kwamba kuna mgeni atakuja atalala hapa. Ndio huyu mzazi mwenzio.
Eh, ndio yeye.
Kama mnalala wote chumba kimoja.
Yaani kiongozi, nikutoe tu mashaka. Mimi huyu mzazi mwenzangu.
Ndio.
Kama wapenzi tulikuwa vya zamani, hiyo michezo tulikuwa tunafanya, najua utashowaza
Yaani wewe unashindwa kutoa hela ukalala guest wewe kweli?
matatizo. Yani hapo naona kukwambia nilipata matatizo, yani sina hata mia hapo, ndio maana nikaja kumuomba mzazi mwenzangu, yani aweze kunistiri tu. Lakini hamna chochote kilichotokea, hakuna chochote, tukuhakikishia hakuna chochote, usalama upo kiongozi.
Kweli mume wangu hakuna chochote.
Sawa.
Kweli mume wangu, niamini. Kwani mume wangu niamini jamani? Jamani.
Mimi bwana nitoka zetu safari nikaona nipite pale Kisinia restaurant. Nikachukulia kisinia pale.
Asante mume wangu.
Hiki kisinia ni sawa. Oh, jamaa wanapika vibaya mno hapo ndugu yangu. Yaani baba umecheza, nilikuwa na njaa. Si unajua bwana huyu mwenzetu show zake zile za usiku kupata shika mguu kuchanika, kuhangaika huku kutokea huku, yaani unachoka mwili unaisha nguvu wote, yaani kwa na njaa baba umewahi, bora baba ulipokuja. Tufungue tu mzee mwenzangu.
Atashika nguo kuchanika, boli umeichapa usiku kucha na mbona njaa. Au nimekusikia vibaya?
Na unasema?
Acha kisinia.
Mume wangu sio hivyo.
Usiongee lolote. Sitakusikia chochote. Wewe umeita sio?
Mume wangu ameongea tu kwa sababu ya njaa zake.
Eh. Acha kisinia hauli mtu wangu. Hauli chochote. Unapata mtoto.
Mume wangu jamani, na
Unapata mtoto.
Hey, shogangu.
Mambo.
Poa vipi?
Shemeji.
Vipi?
Safi kwa.
Nawaona mmetulia.
Mbona umechoka hivyo? Ni upo mbali.
Yaani shoga yangu acha. Yaani nimechoka hadi siwezi tena. Nimezunguka Dar es Salaam yote nakaribia kuimaliza. Lakini
We, masuala yale yale bado naendelea nayo.
We acha tu shoga yangu. Mbona hata wewe nakuona una uafadhali umejipata shoga yangu. Hongera.
Nijipate wapi shoga yangu? Yaani mambo bado vile vile, nimemwachia tu Mungu, maana nimeona kuhangaika sana.
Haya, mimi niwaache shemeji. Ngoja nisogee sogee hapa
Haya shemeji.
Pole.
mbele. Haya, asante.
Tom. Kwani huyu ana shida gani?
Mume wangu acha. Yaani dada unavyomuona kwa hivi, matatizo yanayomsumbua mume wake ana uume mdogo. Ndio maana unavyomuona kila siku.
Mume wake ana umri mdogo. Ngoja kwanza. Sasa mbona kama ulimwambia kwamba
Nijipate wapi shoga yangu? Yaani mimi mambo bado magumu vile vile. Nimeamua tu kumwachia Mungu sasa hivi.
wewe sijakuelewa hapo, hebu fafanua.
Yaani
Yeye alisema kwamba ana tatizo sijui kama la kwako sijui nini, umesema mwachia Mungu. Mwachia Mungu kwa mimi.
You get it? If you don't get it,
Mungu sio hivyo.
Sio hivyo nini? Ah, elezea nini kama sio hivyo. Kujua pumbavu zako wewe, nyama chako yako wewe.
Ehe, mwanangu, umewaza, umefikiria, umeona sasa unaweza kupanga.
Ndio.
Hapana, wewe bado miaka mingapi wewe?
Mama, miaka 29 bado
Mtoto kwa mama hakui, wewe bado. Kwangu mimi bado ni mtoto wewe.
Mimi wananicheka wenzangu eti mpaka leo mimi naishi nyumbani sasa mama.
Wanakucheka, wakikucheka watakusaidia nini wewe? Wanaokucheka. Unataka ukapange kama dadako alivyokimbilia kupanga, kaniletea mtoto, kanibwagia hapa pakanitelekezea. Na unataka ukaniletee nini sasa?
Mimi nakuletea mafanikio mama.
Ukiwa kwenu mafanikio hayapo.
Mama, alafu kaka kule amekojoa.
Na wewe shika mjomba wako. Haya, kwenda huko mchangani. Ana haya, atakayenipandia kwenye ngazi kule kuweka umeme nani?
Nenda kupanga bamizi sababu.
Nivunjike sasa mama yako. Sikie mamako kavunjika kiuno, kavunjika mguu, ndo unachokitaka.
Sawa.
Wewe baki hapa, kama ni shida pesa, mimi nitakupa. Utakuwa na haya tufanye basi, utakuwa unanifanyia kazi. Nguruwe huu unalisha, mimi nitakuwa nakupa hela kila mwisho wa mwezi. Sema unataka niwe nakulipa shilingi ngapi?
Kila mwisho wa mwezi utakuwa unalipa mama kweli? 30,000, si unajua vyumba kule 30,000.
Mimi nitakupa 40.
Ah, asante mama.
Fanya hivyo. Tena sasa hivi kabebe pumba, kawape nguruwe.
Kwa mwezi manake.
Kwa mwezi. Na wewe kapande pale juu kaweke umeme. Haya.
Nataka nishangae.
Kulala. Kuota tu kwangu, kujipangia. Kama vijana wenzio ukatafute maisha we.
Naenda mama.
Acha uzembe, katafute maisha, mjinga mmoja we. Muone kule. Vijana wenzio wamepanga.
Nishasikia. Karibu. Nani? Wewe hujafanya nini hapa?
Mwalimu, mimi kule hostel niliweka maji yangu juani ili apate joto. Wameniibia ndoo na maji.
Sasa kama ukubebesi ukadili na wanafunzi wenzako huko, unakuja kwangu kufanya nini?
Sasa kule sina kuoga, nimekuja nioge huku.
Unataka uoge nyumbani kwangu? Wewe mnenda kule darasani kule. Nenda hostel kule, sitaki kukuona hapa mimi. Wewe Mwalimu Senene, kuna mwanafunzi hapa amekuja wa hostel, amekuja eti kuoga nyumbani kwangu wa kike. Unasema nioge naye?
I wonder.
Wewe Mwalimu Senene wewe, kuna kesi hiyo, ni kesi Mwalimu Senene. Unasema mahakama za Tanzania ziko bize, zina kesi zinaendesha, kwa hiyo niichape. Wewe Mwalimu Senene, kuna jeshi la polisi.
Liko kuimarisha ulinzi.
My Lord.
Wewe, Mwalimu Senene, wewe toka huko wewe.